Audio Jungle. Audio Jungle.
Alright, mtazamaji wa DAFESTA TV na kukaribisha kwa mara nyingine tena kwenye TRACK STARS ambayo kwa kila mara tunakuwa tukitoa story mbili tatu pamoja na wasanii tofauti tofauti hapa tukiangalia nini ni nini, maisha yanaendaje, kujua kipi kinaendelea upande wa kazi za sanaa. Hiyo ndo kazi yetu, kuhakikisha kwamba tunakuboost, tunakusupport, kuhakikisha una shine vizuri. Sawa bana. Naitwa Raston 4G, mtu mzima dawa. Kwenye mic, nyuma ya kamera kasimama kiongozi pale Elman. Mambo yanakuwa vizuri. Shout out to my boss Mr. Kanijo, tuko pamoja. Leo nimemleta P.BOY hapa ndani. Kaka, karibu sana ndani ya DAFESTA.
Asante bro.
Sijui nianzie wapi, lakini ngoja tuanzie moja kwa moja kwenye EP. Umedondosha EP saizi ina jumla ya nyimbo ngapi?
EP ambayo nimedrop ina nyimbo 7.
Na nyimbo 7. Imekuchukua muda gani kuandaa hiyo kazi?
Kadi nani kazi yenyewe EP ilichukua muda kwa sababu gani? Ni kitu ambacho nilifaa nacho muda mrefu. Yaani naweza kusema labda ni mwaka mzima.
Okay.
Ya naandaa ngoma naipitisha kwenye baadhi ya watu fulani ambao wanakuwa wakicheki bro imekaa au haijakaa. Kwanza kasema labda imechukua miezi 11 au niseme mwaka mmoja tu, kwa sababu nilianza nayo mbali sana ndio.
Ni akina nani tulishirikiana nao katika kuandaa hiyo EP yetu?
Da, EP nilikuwa nafanya kazi mwenyewe bro. Ila kwa kuingia nani kwenye hatua kutaka kuidrop ilikuwa kwenye vichwa viwili, Shobiopa, Fighter na brother fulani. Sasa nikamuongelea jina.
Okay. Yes, kwa sasa utaratibu wa kutoa ukoje? Ngoma moja baada ya nyingine au zilipigwa tu paf kisha sisi mashabiki kila mtu akawa anajichagulia tu aanze wapi aishie wapi?
Ya EP nimedrop zote kwa muda mmoja. Ila shabiki ndo anaangalia hapa nimeipenda anachukua, hapa sijafurahia anaiacha hapo hapo. Yeah.
Okay, na vipi swala la videos mpaka sasa zote videos zimetoka au bado tungali kwenye audio?
Ya kuna baadhi ya audio ambazo nilifanyia video na video zipo tayari la tume private YouTube. Lakini kuna moja ambayo nishadondosha ya I'm Crazy. Yeah.
Yeah, I'm Crazy mpaka sasa mapokezi yakoje kwa muda ambao imetoka na mpaka leo unaionaje?
Na namshukuru Mungu ngoma inatembea kama ninavyopenda kwa sababu ina 1 week na 4K.
Wow.
Yeah.
Okay, hongera sana kaka. Na tumekuona kwenye singeli rafiki yangu. Ilikuwaje kwaje kwanza?
Yeah, singeli ni aina nyingine ya mziki, kwa hiyo ilibidi niifanye kwa sababu wamenizoea kwa style moja, ikabidi nigeuke tu kifupi.
Okay.
Yeah.
Yeah, uligundua tofauti gani kwenye singeli? Kwa sababu unajua pale ni spidi mwanzo mwisho, yani magoma pale lazima uwe na spidi, na aina yako ya uimbaji haikuwa imeegemea sana kwenye spidi za namna ile, lakini moja kwa moja ukaingia kwenye singeli ikafanya vizuri mpaka sasa inakimbiza kitaani kweli. Uligundua tofauti gani au ulipata wapi idea ya kufanya singeli?
Idea kupata nani ya kufanya singeli, kwanza naweza kusema waliniconvince mashabiki nifanye ngoma style kama ile, na nilichoangalia ugumu wake ile kukimbia, afu najikuta unapumua, yani unatoa pumzi nyingi sana, tofauti na kwamba tumezizoea sio unakaa kwenye mic unaimba na relax. Ya singeli na matatizo yake, kwa hiyo kama haujawa mzoefu inaweza kukukosti kidogo.
Yes. Kwenye na tuseme siku za nyuma tulikuzoea kumuona P.BOY ikasimama yeye kama yeye, lakini saizi kuna timu nyuma inaundwa na watu wangapi saizi na inaitwaje?
Ile inaitwa Team Striker na ni timu ambayo inachukuliwa na watu watatu, ya P.BOY, Shobiopa na Fighter.
Okay. Uliwapataje pataje washikaji na washikaji zako tokea zamani, ilikuwaje kwaje yani mpaka tukakutana na washikaji?
Ya kwanza kati yao kuna mmoja ambaye alikuwa hajulikani kabisa, yani niseme walikuwa wanamuona tu ni dogo akitaa, lakini hawajui kama anaimba au ana business gani, ila Fighter ni mdogo wangu wa nne kunifuata, na Kazi alikuwa anaifanya home, yani alikuwa kama anafanya cover za ngoma zangu. Nikasikia dogo, nikaona hapa amekaa. Ila Shobi wengi wanamfahamu, nafikiri hata unamjua Shobi Opa.
Yeah.
Ni msanii mwenzangu lakini alitoka kwenye kichwa changu niseme.
Okay.
Yep. Na ikabidi nimsogeze tena ndo tufai kitu kimoja. Ndo tukafungua Team Striker na ndo kama yeye anavyosumbua mtandao.
Okay. Yeah, tuseme kwenye turudi kwanza kwenye EP, kwenye EP yetu pale.
Yeah.
Zipo kolabo ngapi na watu tofauti tofauti?
Kwenye EP sijafanya collab bro. Nimedrop ngoma zangu zote 7. Yeah.
Shobi hayupo?
Ayubu.
Kwa hiyo umepiga saba mwenyewe. Katika kufanya kazi na vijana ambao sasa unawasimamia, wanafanya kazi chini ya maelekezo yako, labda ushauri wako. Kwa unavyowaona hivi, unaweza ukaeleza vipi kwamba washikaji ndani ya siku kadhaa zijazo tutarajie kitu gani kutoka kwa vijana wetu?
Vijana na ngoma nyingi ambazo ashazifanya, sema tu hazijawa public, lakini zipo na soon tu hapa kuna video nyingine watadondosha kwa audio yao ambayo labda yaani nisema haijapostiwa, tofauti na hizo hongera na nijimwage, wana audio ambazo wamezifanya zipo private na soon tu tutaanza kudondosha video zao. Mimi nawaamini na nakubali sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Facebook huko tunaona caption kalikali sana pale, eh? Alafu kuna hashtag imekuwa muda mrefu sana Wadunge. Hii hashtag imekimbia muda mrefu sana. Kuna nini nyuma ya hizo caption?
Ya Wadunge ni family. Wadunge ni family na ni kama neno tu ambalo nilipenda kwa kulitumia kwenye ngoma zangu. Unajua mtu anaweza kaweka jingo fulani hata kama sijaingiza P.BOY Striker, nikiongelea Wadunge anafahamu ni mtu fulani. Anashukuru Allah kwa sababu imetembea na wanajua Wadunge ni P.BOY.
Okay.
Yeah.
Yes. Dream yako sasa hivi ni unatarajia nini tuseme, kwa sababu hatua nyingi sana umefanya, umevuka vizingiti vya kutosha. Kwa mwaka huu tuseme tumtarajie P.BOY wa aina gani kuanzia leo na kusogea mbele huko?
Yanaweza kasema labda niongee kwanza mwezi wa 9 ya wasubiri P.BOY mwenye kolabo zake.
Yeah. Okay.
Yeah. Kwa mwezi wa 9 kwenda mpaka kumaliza mwaka nita drop vitu alafu ni gongo kubwa kubwa sana.
Yeah. Vichupa vya maana nishaona mananga.
Yeah, ndo kama hivyo bro. Yanaweza kusema labda wakae kwenye attention tu mwezi wa 9, mwezi wa 9 kusukuma hadi mwezi wa 12 kuna vichupa ambavyo nitavidondosha vitakuwa ni vikubwa mno kama ni collab zote.
Okay. P.BOY amekuwa na jina, P.BOY amekuwa famous kidogo na tumezoea bana. Mtu akipata kidogo, wengi saizi tunahamia Dar es Salaam mjini huko. Na saizi umeadimika kitaa. Hebu tuambie hivi, life imehamia mjini au kule mjini ni kwenda tu na fight maisha afu tunarejea kijijini tunapiga na wazee, au sio?
Ya, naweza kusema labda mjini ndo kuna business nyingi ambazo nazitembelea. Yaani mjini kama naenda kufanya kazi, ila home ndo hapa hapa Kasulu. Narudi nakuja kumaliza mchakato wangu.
Audio Jungle.